Katika mfululizo wa vipindi maalum miaka 50 ijayo Tanzania, mimi ni Maria Sarungi Tsehai. Mwaka 1961 tulipopata uhuru wa Tanzania tulikuwa takriban milioni 10. Hata hivyo, mwaka huu walipotangaza matokeo ya sensa tulikuwa milioni 45. Na ongezeko hili litazidi miaka 50 ijayo. Pia ongezeko hili linaonekana zaidi mijini, ambapo tukiangalia takwimu ya mwaka 1967 tunaweza kuona kuwa watu waliokuwa wanaishi mijini walikuwa ni takriban asilimia 6.4 ya wakazi wote. Hata hivyo, mwaka 2002 uwiano huu uliongezeka na Watanzania waliokuwa wanaishi mijini walikuwa ni asilimia 23. Ongezeko la watu na kukua kwa miji kwa kasi ni mada yetu leo, na tutajadili na wadau mbalimbali tukiangalia tulikotoka, hali halisi na tunakoelekea. Karibuni sana. Sensa ya mwaka jana imebaini kuwa idadi ya Watanzania ni milioni 45, na kama tunavyoelezwa, kuhesabu watu ni sehemu ya kujaribu kuangalia kasi ya ongezeko na hivyo kusaidia kukadiria idadi ya watu kwa miaka ya mbele, ikiwa ni sehemu ya mipango ya maendeleo ya nchi yoyote.
Sensa ya 67 tulikuwa na ongezeko la idadi ya watu, kwa maana ya kasi ya ongezeko la idadi ya watu ilikuwa asilimia 3.1. Na hii inachangiwa zaidi na vifo na uzazi. Kwa hiyo tunasema 67 78 tulikuwa asilimia 3.1 ongezeko la idadi ya watu. Tukaenda 78 kwenda 88 ikawa 2.8. Kutoka 88 kuja 2002 ndio tukawa asilimia 2.9. Kwa hiyo tunasema ile ni kasi ya ongezeko la idadi ya watu, kwa maana ya kwamba kasi hii inakwenda juu inapungua, inakwenda juu inapungua, na sababu zake zinaeleweka kidemografia. Kasi ya ongezeko la idadi ya watu inatokana na vitu viwili vikuu. Kwanza vinatokana na uzazi, watu wanavyozaana. Kwa lugha ya kitaalamu tunasema total fertility rate. Hiki ni kiwango cha mwanamke mwenye umri wa kuzaa hadi anapofikia mwisho wa uzazi wake. Kwa lugha ya kitaalamu wanasema kuanzia miaka 49, wengine wanasema 44, wengine wanasema 35. Lakini sisi mademografa tunapima kiwango hiki cha uzazi kuanzia miaka 15 mpaka miaka 49. Kwa hiyo huu uzazi nao ndio unachangia sana kwenye kasi ya ongezeko la idadi ya watu, vifo na uhamiaji na uhamaji ndio unaochangia zaidi.
When we speak of population growth, we're talking about human beings, about people. We're talking about their lives, their access to services, the possibilities that are open to them for their future, especially the young people, especially those marginalized, the women, those traditionally who have not had as many advantages over the years that we see as others within the community. Now, that being said, population is growing, but it is not growing equally all over the world. Tanzania is still one of the countries with one of the highest fertility rates. What this means for the country is that the pressure of providing access to services such as education, health services, water sanitation, housing is going to be very, very high. And even if this fertility rate changes, because Tanzania has such a large number of young people at present, the momentum of population is going to continue.
Kwanza, ongezeko la watu ni kwa upande mmoja ni changamoto, kwa upande mwingine ni matokeo ya maendeleo. Kwa maana kwamba ikiwa huduma za afya zitaboreka, hasa huduma za afya, elimu, miundombinu, urefu wa maisha unaongezeka, life expectancy, kwa hiyo watu wanaishi zaidi, na watoto wanaozaliwa wataishi kuliko wale ambao watakufa wakiwa kabla ya umri wa miaka 5. Kwa hiyo kutakuwa na ongezeko la watu kwa upande huo. Ingawa kwa upande mwingine ni changamoto kwa maana kwamba ikiwa ongezeko hilo la watu haliendani na ukuaji wa sekta ambazo zina kidhi mahitaji ya jamii, sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya usafirishaji, sekta ya mawasiliano, tuseme sekta ya nishati, lakini pia Wale ambao watu wanavyozidi kuongezeka wanahitaji pia kushiriki katika maamuzi. Kwa hiyo ushiriki wa wananchi katika maamuzi. Kwa hiyo mifumo ya kidemokrasia lazima ihakikishe inakuwa na watu wengi zaidi. Kwa hiyo ndio maana nasema kwa upande mmoja ni changamoto kwenye maendeleo, kwa upande mwingine ni matokeo ya maendeleo.
Kwa hapa kwetu Zanzibar kuna visiwa viwili, kuna Unguja na Pemba. Pemba kuna msemo wanasema, ukizaa watoto 11 ndio huna uzazi. Ina maana kuanzia 11, 12, 13 wewe ndio una uzazi. Kwa hiyo kwa Pemba mimi nilikwenda kufanya survey mwaka 2009. Ilikuwa masuala ya vijana pamoja na ukimwi. Hii survey ilikuwa inahusu. Nilikuta babu mmoja mtu mzima hivi ana watoto 28. Yeye mwenyewe ni mtu mzima, alafu ana kitoto kichanga kabisa cha 40, ndani ya 40. Ana familia ya watoto 28. Mimi nashangaa yeye anaona kawaida tu. Na anawataja mpaka majina wote. Yaani anaona fahari kuwa na watoto wengi. Kwa hapa kwetu Zanzibar sisi familia imezidi ni watoto 7, 8 ndio imezidi sana hiyo. Lakini kwa Pemba familia ya watoto 7, 8 ni ndogo sana.
Na kasi ya ongezeko la watu pia huonekana kutofautiana, kwani kasi imeongezeka mijini zaidi, ikiwa ni dalili kuwa watu wengi zaidi huhamia mijini.
Tuseme ile asilimia ya watu kutoka vijijini kwenda mjini ni kwamba inaongezeka, na hii wote tunafahamu. Tulivyofanya sensa ya mwaka 67, ilikuwa ni asilimia 0.8 ya watu walikuwa wanatoka vijijini kwenda mijini, na ikaja vile hivyo hivyo mpaka tulifanya sensa ya 2002 tuliona kwamba sasa ni asilimia 7.9 ya watu walitoka vijijini kuhamia mijini. Lakini tukumbuke katika mwaka 67 tulikuwa na Watanzania wapatao milioni 12.3. Na tukumbuke tulikuwa na sheria, kulikuwa na sheria ya nguvu kazi, wewe bado ulikuwa hujazaliwa. Huwezi kutoka kijijini kuja mjini. Ni lazima uwe na permit, unakuja kufanya nini mjini? Mwalimu Nyerere alikuwa anasema kabisa kama ni shule ziko nzuri kule, watu wanakwenda kule wanasoma. Kwa hiyo ile sheria nayo ilikuwa inanyima watu uhuru wa kwenda ile nguvu kazi kwamba mnakuja. Lakini makadirio tuliyokuwa nayo sasa mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba sasa tunaona makadirio ni asilimia 26. Hata Dar es Salaam kwa mfano ni kati ya miji ambayo ina misongamano mikubwa ya watu duniani. Moja nafikiri ni Cairo kama naweza kukumbuka, Cairo Egypt, alafu Morocco na sijui mji mwingine ni wapi, lakini na Tanzania na Nairobi hapo, na Tanzania na Dar es Salaam nayo ina pick up kama miji mingine duniani.
Now, having an indication of the trends, there is projections that are made for population growth, for population density, for urban-rural demarcation, and the trends in urbanization in particular. Going forward, the age and the age patterns are going to be critical in determining what sort of services are needed, what sort of education services are needed. It's important to invest in the social services, especially health and reproductive health services, because when we speak of social services, when we speak of urbanization, we know that there's rapid slums that come up. There is urbanization for two major reasons. A natural growth, which is that people have families and large families, and there is the rural to urban migration, which is that people who seek better opportunities move from rural areas to urban areas. Like every other place in the world, Tanzania is also undergoing urbanization and will continue to do so. With a population that is very young, the rate of urbanization in Tanzania is going to be increasing, and it's going to go faster because young people by default are looking for more opportunities.
Ili ongezeko la watu mjini kweli inaonyesha inakwenda kwa kasi sana, lakini sio Tanzania peke yake. Nchi zote ambazo zinaendelea zina ongezeko la watu mijini ambayo ni ongezeko kubwa sana, na zile nchi ambazo zimeendelea zilipitia utaratibu huo huo. Kwa hilo ni jambo la kawaida. Tatizo ni kwamba sasa unaimanage namna gani? Inakushinda au unaweza kuimanage? Hiyo ndio tatizo, lakini sio rahisi kuipunguza kwamba rudi rudi vijijini.
Tulijaribu hivyo huko nyuma, haikuwezekana. Nchi zingine zilijaribu, haikuwezekana. Kwa hiyo ni trend ambayo haiwezi kuzuilika, lakini inaweza ikawa managed.
Ongezeko la watu kama ilivyo katika maeneo mengine, kwa mji wa Kibaha lipo sana. Watu wanakimbia sana vijijini, wanakimbilia mjini. Moja ya sababu kubwa ni kwamba kule vijijini, pamoja tunasema asilimia 90 wa Tanzania ni wakulima, tija katika kilimo haipo. Mtu analima mwaka mzima, analima msimu mzima, anaambulia gunia 2-3 za mpunga. Akiangalia hali yake, namna gharama za uzalishaji ni kubwa sana. Kwa hiyo akija mjini anaweza akauza ndizi akapata maisha mazuri. Anaweza akakaa stendi hapo akapiga debe. Mwingine akawa dalali tu kusema kuna shamba eneo fulani. Kwa hiyo wanaona kuna haja ya kuja huko mjini.
Ongezeko la watu Karatu ni kubwa, hasa baada ya wilaya hii kupata wilaya kamili. Maanake kwanza ilikuwa ni tarafa katika wilaya ya Mbulu, lakini tangu imepewa wilaya kamili pamekuwa na ongezeko kubwa, hasa katika nyanja za biashara, utalii. Pamekuwa na mahoteli mengi yanajengwa, ambayo hapa mjini yenyewe kuzunguka huu mji kuna hoteli zaidi ya 20 ambazo ni mpya na ni hoteli kubwa. Kwa hiyo sasa watu wametoka sehemu nyingine kuja Karatu kwa ajili ya kutafuta kazi. Kwa hiyo watu wengi wamekuja Karatu, na kwa sababu ni mji wa kitalii, pamekuwa jioni utakuta magari ni mengi ya madriver watalii, na pia pamekuwa na ongezeko la watoto kuzaliwa kwa sababu wasichana wengi wanatoka vijijini kuja kutafuta kazi, wanapata mimba. Kwa hiyo ongezeko la watu limekuwa kubwa zaidi.
Tatizo lililopo kubwa ni miundombinu, kwamba ni miundombinu gani inawekwa, kwa mfano hasa vijijini. Kwa mfano kama leo unazungumzia kwa habari ya vijana, kila kijana sasa hivi hataki kulima kwa sababu anaona akiingia kwenye kulima ataishia kuwa masikini, kwa sababu anaona kilimo hakilipi. Kwa unakuta wengi wanakimbia mjini, wanakuwa ni watu wa kuendesha bodaboda hizi ili kwamba tu aweze kupata maisha yake ya kila siku. Lakini kama mfano kule kijijini anakotoka kungekuwa kuna zile huduma za kijamii zote zinazopatikana, maana yake hakuna kijana ambaye angetoka kijijini akaja mjini.
Kwa nini kunakuwa na tabia ya ama watu kuhamia kutoka vijijini kwenda mjini au kutoka mjini kurudi vijijini? Kikubwa binadamu anafuata fursa kukidhi mahitaji yake. Umaskini unapokithiri, maeneo ya vijijini yanapokuwa hayaendelezwi, hayana fursa, hayana miundombinu za kutosha, kwa vyovyote vile watu wataendelea kufuata kule ambako kuna fursa, kule ambako miundombinu imejengwa vizuri.
Kama tulivyosikia mpaka sasa, ongezeko la watu ni jambo muhimu la kuzingatia. Wapo wanaoamini kuwa kasi kubwa ina athari, lakini pia wapo ambao hawaoni athari yoyote katika ongezeko la watu.
Linatuathiri kwa sababu unakuta wanaongezeka wajane, wanaongezeka yatima, kitu ambacho bado kina na nguvu kazi ya jamii inapungua, kitu ambacho unakuta kinaathiri yale mahitaji muhimu ya familia husika. Na hata sisi bado inatuathiri kwa sababu leo kwa mfano ukiomba msaada kwamba utasaidia watu hawa, ikifika kesho unakuta ile idadi imepanda. Kwa hiyo bado inatuathiri kwa kweli kwa kiasi kikubwa.
Kwanza, tatizo ambalo linajitokeza ni kwamba hali ya vijijini sio rafiki kwa vijana, hasa kwa vijana, kwa sababu utakuta uzalishaji wa mazao umekuwa hafifu kutokana na tabia nchi sasa hivi. Umaskini umekithiri vijijini.
Kwa kweli watu wanavyoongezeka, maana yake pia rasilimali tulizonazo zinaanza tena kuwa ni chache ukilinganisha na mahitaji ya watu waliopo. Na ukizungumzia yatima pia nao wanaongezeka. Kwa hiyo rasilimali zinapoendelea kuwa ni chache kiasi hicho bila uzalishaji ulio mzuri inakuwa ni shida. Na changamoto hiyo sasa haiwezi kumkumba mtu mmoja. Kitaifa tunafahamu wanaongezeka vya kutosha, hata hapa Korogwe. Kwa hiyo hata ile sensa tulioianza miaka ile ya 2007 takwimu imeongezeka kabisa sasa.
Kule kuhama watu kutoka vijijini kuja mjini hakutokani na wingi wa watu. Kunatokana na jambo la kwanza ni mpangilio mbaya wa mgawanyo wa rasilimali za taifa, kwamba rasilimali za taifa zinaelekezwa mjini zaidi kuliko vijijini.
Katika hali kama hiyo, inakuwa vigumu sana kwa kijana aliyeko kijijini kubaki pale badala ya kuja mjini. Kwa hiyo wanakimbilia kuja mjini ili wapate maisha bora. Kwa hiyo hata kama pangekuwa hapana ongezeko la watu, bado wale wale watu ambao wapo kule kule vijijini bado wangekimbia tu kuja mjini, kwa sababu kule hakuna mipangilio mizuri.
Of course swala la kuongezeka kwa watu Zanzibar halijawa tatizo kubwa sana hata hivyo, kwa sababu Wazanzibari hadi mpaka sasa hivi tuko 1,200,000. Sio population kubwa sana ya kuwa tishio kwa Zanzibar. Labda tu changamoto iliyokuwepo ni kwa watu ambao wamepewa dhamana za kuhudumia hii population iliyopo.
Lakini mimi ninadhani kwamba tukitumia vizuri fursa ya kukua kwa idadi ya watu, manake watu si haitakiwi iwe ni mzigo, bali ni asset, kwa sababu maendeleo yanaletwa na watu. Lakini tuangalie ni kiwango gani cha hali ya watu, quality ya watu wenyewe ni ya watu gani, wamepata elimu toshelezi, elimu ambayo inaweza kumfanya mtu akatumika vizuri. Kwa hiyo sasa pale ambapo tunapokuwa ule uwezeshi wa kufanya tuwe na population ambayo ni functional, ndio sasa hapa inageuka mzigo, kwa sababu wengi wanakuwa sasa ni tegemezi.
Lakini sisi Kiislamu tunaamini kama Qur'ani inavyosema katika sura ya 17 ya 13, dhana hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizungumza kwamba isitokee mmedhibiti watu au mnaua waliopo kwa hofu ya umaskini. Sisi tunawaruzuku ninyi na wao, lakini tunaamini tu ni mgawanyo mzuri wa majukumu na rasilimali itatosha kabisa kufanya mahitaji ya watu yawe sawa sawa.
Ongezeko la watu linaonekana kuathiri na kuhusisha zaidi vijana kutokana na sababu mbalimbali. Na ongezeko la vijana mijini inaleta changamoto kubwa, hususan katika suala la ajira na elimu.
Lakini ukubwa wa ongezeko nasema unaathirika zaidi kwa sababu ya nafasi za mijini hazipo. Kwa hiyo wengi ambao wako mijini sio wale ambao wana ajira rasmi. Wengi wana ajira ambazo zina tija na kipato kidogo sana. Wamachinga wengi, wenye biashara ndogo ndogo wengi ambao kipato chake ni kidogo. Kwa hiyo watu ambao wametoka kule mijini wanasema angalau mijini hela inazunguka, hata kama ukipata 2000 kwa siku angalau hela inazunguka, ni kipato duni. Kwa hiyo changamoto kubwa ni namna ya kutengeneza ajira ziwe nyingi kwenye viwanda na kwenye sekta za huduma za kisasa, sio hizi za umachinga. Kwa hiyo hapo ndio changamoto kubwa, na tusipodhibiti hiyo, umaskini wa mijini actually una athari kubwa zaidi hata kuliko umaskini vijijini.
Elimu inayotolewa sasa hivi ina matatizo na inawezekana ikawa ni changamoto nyingine kwa sababu kama ukiwa unatoa elimu ambayo inawafanya watu watumie rasilimali zilizowazunguka. Kwa mfano hapa nikisema hivi mtu anaweza asielewe, yani watoto wa Kimasai enzi hizo ambao hawajaenda shule lakini wamebaki nyumbani wanajifunza jinsi ya kufunga ng'ombe chini ya mazingira tofauti, wala hawezi kuleta matatizo kisiasa. Lakini watoto wa Kimasai walioelekezwa kwamba yani kuna vitu vinaitwa shule na kuwa injinia na kuwa daktari na kuwa mwalimu na sio kufunga ng'ombe, lakini uchumi unabaki wa kutegemea ng'ombe. Sasa hawa wataenda mjini. Sasa wakienda mjini watasambaa hapa, ndio hawa unaoona yani wanakuwa wapiga debe, ndio wanaozunguka wanauza vitu, yani duka sasa zinatembea juu ya migongo ya watu. Wote watu wamekuwa wachuuzi. Enzi za marehemu Sokoine alianza kuwa na wasiwasi miaka ya 80. Sokoine alianza kuwa na wasiwasi juu ya hii kizazi cha wachuuzi. Sasa kizazi cha wachuuzi wa sasa hivi ni balaa zaidi.
Na je, watendaji na viongozi mijini wana mtazamo gani juu ya ongezeko la kasi katika manispaa zao? Kwani pamoja na yote inaelekea kuna faida katika ongezeko la watu mijini.
Faida ya ongezeko la watu kwa manispaa Ilala ni kipato, au kwa maana ya kukusanya kodi zaidi, kwa sababu tuna imani katika ile ongezeko la watu kuna watu wataingia katika sekta mbalimbali, na kwa uhalisia wa manispaa Ilala ni eneo la kibiashara.
Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba wafanyabiashara watakapoongezeka, basi zile kodi zinazohusiana na halmashauri kuhusiana na uendeshaji wa biashara, basi kutakuwa kuna ongezeko hilo la upande wa kipato ambacho kitasaidia katika kuboresha utoaji wa huduma.
Ile kipato cha watu baadhi kimekuwa ni juu kwa sababu huduma nyingi zinapatikana, unaona, kwa kimesababisha nini kile kiwango cha ile per capita income ya watu binafsi imefanyaje? Watu wamejenga mahospitali binafsi, watu wamejenga mashule, kwa wanaingiza nini? Wanaingiza kipato. Vile vile imesaidia sana upande wa baadhi ya miundombinu. Kwa mfano issue za teknolojia kama teknolojia imezidi kupanda juu kwa sababu tumepata watu kutoka nje ya nchi, unaona, mikoa ya jirani ambao wanajua vitu ambavyo labda sisi tulikuwa tuvifahamu yani. Kwa ile imetuchangia kwa sehemu kubwa sana tuweze kufanyaje kupanda juu.
Hata hivyo, pamoja na faida hizi, bado kuna changamoto nyingine zinazopelekea manispaa husika kuona kuwa ongezeko la watu ni jambo muhimu la kuzingatia.
Kikubwa kabisa, watu wanapozidi katika eneo husika kuna hasara nyingi. Mojawapo ikiwa ni kwa mfano makazi holela. Makazi holela kwa sasa hivi katika manispaa ya Kinondoni ni makubwa mno, makubwa mno yani. Kwa hiyo ninasema kama ni hasara, mimi kwa nasema kama ni hasara kwa sababu hatuko kwenye mipango sahihi kama inavyotakiwa. Watu wanajenga tu kana nini, hawana sehemu za kuishi.
Ukija upande mwingine sasa, upande wa mazingira, kama nizungumzia mazingira, hili linatugusa sana. Wanapoongezeka watu, uzalishaji wa taka, kwa mfano sisi tuna jukumu la kuondosha taka, taka zinaongezeka kwa wingi. Na kwa mfano sasa hivi uwezo wa halmashauri kwa siku tunazalisha tani 1,100, lakini kwa uwezo uliopo tunaondoa nusu, kwa maana tani 550, kwamba ni 50%. Zile zingine zinabaki kule kwenye maeneo ya watu. Sasa niambie zinapelekwa wapi? Ndio pale sasa watu wanapotafuta kwamba taka hizi kwa sababu hazifikishwi dampo wazipeleke wapi? Moja kwa moja ndio ile unaona kwamba wanaenda wanakutupa hata pengine kwenye huu mto wa Msimbazi ambao mara nyingi umekuwa ukichafuliwa na umekuwa ni chanzo cha maradhi kama ya kipindupindu au kuhara. Yale yale tena wagonjwa wale wale wanarudi tena kwenye kuhitaji huduma ya afya ambayo bado haiko katika kiwango cha ubora.
Ukiangalia kwa mfano upande wa nyumba za kupanga ama vitu kama hivyo, idadi ya nyumba kwa mfano zilizopo, takwimu zake na mahitaji hayaendani. Unaona? Sasa hili ni tatizo kubwa, na ni tatizo pia katika namna ambavyo tumekuwa tukifanya taratibu zima za mipango miji, kwamba kama kunakuwa na ongezeko na mahitaji hayakidhi kile kilichopo hakikidhi mahitaji halisi, maanake watu watakimbia tu kujitengenezea wanavyojionea wenyewe. Na hii maanake nini? Kwa sababu katika maeneo mengine katika nchi zingine ambazo zimeshaendelea, tuseme, kwa kuliona hili mapema, mamlaka husika ndio zinakuwa zinachukua jukumu zima la kusema kwamba aina au namna ya ukuaji wa miji inapaswa kuwaje. Miji yetu inakuwa, ukiangalia kwa mfano jiji la Dar es Salaam, inakuwa kwa kukimbizana na miji mingine. Sasa hivi kama unaelekea Kibaha, utatembea umbali kidogo tayari umefika Kibaha, ni nyumba tupu. Sasa hivi sisi tunaikaribia Bagamoyo. Baadaye Mkuranga na Dar es Salaam zitakuwa zimeungana, kwa sababu ni namna tu hiyo ambayo tumefikiria. Sasa sijui kwa maana ya kwamba wasimamizi wetu hawajaribu kuliangalia hilo.
Swala moja linalojitokeza ni swala la ardhi, kwani uhamiaji kutoka vijijini kwenda mijini na ongezeko la watu linaonekana kusababishwa au kusababisha tatizo la ardhi na mgawanyiko wa rasilimali kwa ujumla.
Ongezeko la watu linaleta matatizo kwa sababu kila mmoja anataka aishi, na eneo hili si kubwa sana. Eneo kubwa ambalo tunalo limechukuliwa na watu wenye mashamba ya lease, na ndio maana unasikia kila wakati kuna mgogoro kati ya wanakijiji na hawa wenye mashamba makubwa. Walichukua maeneo makubwa na yale mazuri ambayo yana uzalishaji mzuri. Sasa wananchi wameongezeka, wanawakodishia tena kwa gharama kubwa. Kwa hiyo kila wakati kunakuwa na msuguano kati ya hawa watu.
Tunaelewa wote kwamba Tanzania toka tulipopata uhuru miaka hiyo Tanganyika tuseme 61, baadaye tumeongeza tumeungana na Zanzibar, eneo letu linaendelea kubakia lile lile ambalo ni kilomita za mraba 940,000 kama 40 na hivi, haliongezeki. Na inawezekana kabisa kwamba kutokana na masuala ya nini wanaita mabadiliko ya tabia nchi, na ardhi ile ambayo labda ilikuwa inafaa kwa matumizi mbalimbali nayo inaendelea kupungua zaidi.
Uhamiaji wa wageni pia huonekana kama chanzo cha ongezeko la watu nchini, na kwa wengine ni changamoto muhimu na ya kuzingatia.
Tunaweza kusema kwamba population growth ni kubwa kwa upande wa Zanzibar vile vile. Hii inatokana na suala la wananchi kuhangaika kutafuta maisha, kwa sababu kuna wananchi wanatoka Tanzania bara wanakuja Zanzibar, kuna wananchi wanatoka, kuna watu wanatoka, sio wananchi, kuna watu wanatoka Kenya, wanatoka nchi nyingine kuja kufanya kazi Zanzibar. Kama tunavyojua kwamba tuna masuala ya utalii sasa hivi. Kwa hivyo watu wakija kwenye shughuli za utalii huwa wanakuja wanakaa na wanakuja kufanya kazi, lakini mtu huwezi kufanya kazi ukarudi. Kwa hivyo wanafanya kazi, wanakaa, wanaoana. Kwa hivyo maisha watu wanaongezeka na population kila siku inakuwa.
Sasa masuala mazima ya wageni ama watu wanaoingia katika nchi yetu, nadhani hatuwezi tukitaka, kwa sababu tunazungumza tunasema tuko ndani ya kijiji, hatuwezi kudhibiti hiyo. Tutaendelea kupata Wakenya wanaopenda kuja kufanya shughuli zao Tanzania, Waganda. Tuko ndani ya East Africa sasa hivi, Afrika Mashariki tunaongea, Wanyarwanda watakuja, Warundi watakuja, Wachina pia. Kwa sababu tumewakaribisha, tuna miradi mingi sana ambayo wanaendesha na bila shaka wanazaliana. Sasa tunapoongelea ndio maana ya kwamba tunajipanga vipi kwanza sisi kama sisi ndani ya nyumba yetu, halafu na hawa wanapokuja, sababu mara nyingine wanaweza kaamua pia waishi. Huwezi kuzuia hiyo, na hiyo inachangia pia katika masuala mazima ya maendeleo, kwamba hata nchi nyingine ambazo zimeendelea kama Marekani ni kutokana na mchanganyiko huo wa watu na maingiliano ya watu wa aina tofauti tofauti. Unaona? Kwa hiyo hilo hatuwezi kulizuia.
Ongezeko la watu hasa katika jamii yetu ya Babati, ongezeko lipo, na kinachosababisha ongezeko la watu kwa halmashauri yetu ya mji nilivyoona mimi na Babati kwa ujumla au Manyara ni mwingiliano wa wageni.
Katika sehemu ya pili ya kipindi chetu tutaendelea na mada yetu kuhusu ongezeko la watu na ukuaji wa miji kwa kasi, na pia tutaangalia swala la uzazi wa mpango.
Baada ya kupata kuona mfululizo wa vipindi maalum miaka 50 ijayo Tanzania, sasa unaweza kutembelea tovuti yetu na kuangalia vipindi vyetu kupitia mtandao wa internet. Tembelea www.miaka50ijayo.co.tz kwa habari zaidi.